Wakati huu ningependa kuendelea na yale mafundisho ambayo nimekuwa nikiendesha yanayohusu makosa 104 ya waume na wake. Nilikwisha kuambia kwamba kuna makosa ya mwanamume nitazungumzia yapatao 60 ambayo yanavunja ndoa, na pia nitazungumzia makosa ya mwanamke 48 ambayo yanavunja ndoa. Sasa tuko katika kosa la 10 la mwanamke. Kosa hili la 10 la mwanamke ni kwamba kuna wanawake wanaishi kana kwamba hawajaolewa. Ni ya kwamba wanaume wanadai ya kwamba kuna wake wengine hata akisha kuolewa anakaa kwa mumewe kana kwamba hajaolewa. Anakaa kama anakalia miguu ya kuondoka ama ya kwenda kwa wazazi wake. Hebu niseme hivi ya kwamba nikizungumzia kwa umoja ni kwamba mwanamke yeyote ambaye ameolewa anapaswa kujua ya kwamba wakati ambapo aliolewa, kulingana na mujibu wa Biblia, Mwanzo sura ya 2:24 inasema mtu atamwacha babaye na mamaye aambatane na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kila mke akiolewa, akisha kuolewa anaungana na mumewe, wanakuwa mwili mmoja. Wanaenda wanajenga nyumba yao, na kwa neema ya Mungu wanabarikiwa, wanapata watoto. Sasa sikiliza, shinda iko hapa ya kwamba kuna wanawake wengine hawatosheki. Hata akiolewa hajaamini ya kwamba ameolewa, bado anakaa akikumbuka kwao. Hebu niseme kuna mama mmoja alimwendea mchungaji akamwambia, mchungaji, mume wangu ni msumbufu sana, kila wakati ananiteza. Sasa nimeamua kurudi kwa wazazi wangu. Yule mchungaji akamwambia yule mama, akamwambia, sikiliza, wewe kule uendako kwa mama yako, kumbuka hivi ya kwamba mama yako ni mke wa mwanamume mwingine na baba yako ni mume wa mke mwingine. Akamwambia, wewe huna budi kutengeneza nyumba yako. Mimi nakubaliana na mchungaji huyo nikisema ya kwamba kweli wewe mama, kama hutulii kwako, kila wakati wakimbia kwa mama yako, yule mama yako unayeenda kwake, yeye ameolewa na baba yako. Baba yako ni mume wa mama yako. Mama yako anatengeneza mboma yake. Hebu tuseme kama mama yako naye hakutulia kwa mumewe, aliondoka baada ya kukuzaa, ungefikia umri kama huo, ama ungekuwa mtu mzima bila kutaabika? Ungekuwa mtu mzima ufikie umri wa kuolewa? La hasa. Ikiwa mama yako aliolewa na akatulia kwa baba yako, basi wewe huna budi kutulia kwa mumeo, ili na wewe uzae watoto uwalee vizuri kama ulivyolelewa na mama yako. Ukisha kuwalea, basi na wao kama ni wasichana waolewe waende, kama ni vijana waoe walete wake zao kwa mboma yenu. Kwa hivyo nataka nishauri mama yeyote ambaye anataka kujenga nyumba iliyo salama, aamini ya kwamba kama ameolewa, ameolewa. Na alichotafuta cha kuolewa ni kwamba alitaka kujenga mboma yake. Yeye ndiye aliamua kutoka kwa baba yake. Hakubebwa kwa nguvu wala hakushurutishwa. Ikiwa wewe ulitamani kuishi kwa baba yako, basi usingeolewa. Na basi ikiwa uliolewa, ni jukumu lako kutunza mume wako. Sasa tuulizane, kuna sababu gani ya mama kutulia kwake mwenyewe? Kuna sababu gani au kuna umuhimu gani kwa mama yeyote ambaye ameolewa kutulia kwake?
Hebu niseme sababu moja ni hii. Niseme kwamba sababu moja ndiyo hii ya kwamba wewe mama ukishaolewa unazaa watoto. Watoto hawa unapaswa kuwalea. Kwa nini? Hawa ndio watakuwa security yako ya kesho. Hawa ndio watakusaidia wakati wa uzee. Na kuna kitu kimoja nimegundua karibuni, ya kwamba kuna mtu ambaye hawezi kuacha mzazi. Ama niseme hivi ndio ieleweke kwa kifupi, ni ya kwamba mke anaweza acha mumewe na akaenda, hata kama amezaa naye. Anaweza kumwacha na akaenda akaolewa kwingine. Ndio, yule mume naye anaweza akabaki akaoa mke mwingine. Lakini ukweli ni kwamba yule mama aliyetoka kwa mumewe akamwachia watoto, akaenda akaolewa na mwingine, wale watoto wake milele watazidi kumkumbuka. Hawatamsahau. Mume wake atamsahau baada ya kupata mke mwingine. Na pia kwa mwanaume niseme, mke wako anaweza akakuacha akaenda akaolewa, sawa, lakini watoto wako hawatakusahau hata kama walibebwa na mama yao, kwa sababu kuna makabila mengine sijataji, mama anatoka kwa mumewe anabeba watoto anaenda nao. Hata akienda nao milele watakumbuka baba yao. Lakini najua kuna wengine wanapandwa mbegu mbaya na mama, wanasahau baba. Lakini hata ifikie miaka ngapi, kuna wakati utafikia wakumbuke baba. Kwa hivyo sasa we mama, tunza watoto wako kwa mumeo, tulia kwa mumeo, tunza watoto wako, tunza mumeo, ndio awe na nguvu ya kukusaidia kulea watoto. Maana watoto hawa ndio watakuja kukusaidia. Nakumbuka kijana mmoja, mama yake alikuwa anasumbuliwa sana na baba. Kijana huyu akawa sasa hana la kufanya, alikuwa hana uwezo. Kijana huyu alienda akaajiriwa, akapata kazi nzuri, akaenda akanunua shamba bila kuambia mama wala baba, na akajenga nyumba. Baada ya kujenga, alikuja kwa mama yake mchana na lori, akabeba vyombo vya mama yake, akamwambia mama, umesumbuliwa sana na baba, njoo nikuonyeshe mahali pa kukaa. Mama yeye hakupinga, alitwaliwa na kijana wake akapelekwa mahali ambapo kijana alimnunulia shamba na kumjengea. Kwa hivyo nasema kwa ufupi ni ya kwamba we mama, kama ushaolewa, kaa kwa mumeo. Lakini kama ni msumbufu sana, tafuta ushauri kwa wazazi wako, tafuta ushauri kwa mchungaji wako. Na kama utaamua kwenda, Biblia inakwambiaje? Hebu tuone Biblia inasemaje. Wakorintho wa kwanza 7:10 inasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi ila Bwana, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye, na akae asiolewe au apatane na mumewe tena. Mume asimuache mkewe. Kama mama umekasirika, umeacha mume, Biblia inakushauri usiolewe ama urudi upatane naye. Naamini ya kwamba hayo yakifuatiliwa yataleta amani na furaha nyumbani. Sasa hebu niseme hivi. Yes, utaacha mumeo. Wanaume wengine si wavumilivu. Samahani kidogo. Utaondoka uende. Kama mwingine aliniambia, mkewe alipoenda, akaniambia mimi nikitaka nitaoa mke hata kwa wiki moja. Kwa wiki moja nitaoa, na inawezekana. Anaweza kwenda kwenye baa. Kama mzee mwingine namjua, alienda kwenye baa, akamchukua msichana kule na akamuoa na wakakaa vizuri. Maana msichana yule alitoka kwa baba yake kwa ajili ya shinda. Alipopata mume aliye tayari kumtunza, aliacha mambo ya mbaa, kuuza mbaa, na akatulia kwa mumewe na akazaa na anakaa vizuri. Sasa ndio nakwambia mama, una Yaani unaringaringa ukitishatisha mume ya kwamba mimi nitakwenda kwetu, nitakwenda kwetu. Wanaume wa leo si wale wa zamani. Usimtishe ukimwambia utaenda kwenu. Kwanza ukienda kwenu utampatia nafasi awe msichana wa 844, awe msichana hata wa miaka 10 na kitu. Akishaoa ukienda kwenu hutapata mahali pa kurudi. Ukitoka kwa nyumba yako, basi ni kana kwamba unafungulia wanawake mlango kuingia kwa nyumba yako. Kwa hivyo nasema tulia. Labda kama mumeo anakutishia maisha, anataka kukuua, hapo singekwambia ukae. Kama mume anakuchapa kiasi ya kukuua, singekwambia ukae. Lakini tafuta namna ya kufanya. Tafuta ushauri kwanza kwa wazazi wako. Ila siwezi kukuambia uendelee kukaa mahali ambapo unaona kifo chako kiko karibu au mume wako anataka kukuua. Singekwambia ukae mahali ambapo pana utishio wa kuuawa. Lakini hebu niseme ya kwamba kulingana na Yeremia 31:22 inamwambia mwanamke ya kwamba yeye ndiye atamlinda mume. Kwa nini ni vema kukaa kwa nyumba yako kutulia? Ni ili umlee mumeo aweze kuwa na nguvu ya kukusaidia kutunza watoto wako. Mama, tunza boma yako. Ila tu kama hauko katika hatari ya mume kukutishia kuua na umeona dalili za kukuua, hapo sasa jipange, omba Mungu akuonyeshe namna ya kufanya. Lakini kama hakuna tishio la kuuawa na mume, tulia kwa boma yako, lea watoto wako, lea mumeo awe na nguvu ya kukusaidia kulea watoto. Nataka niachie hapo, lakini kusema kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuona video hii, ni mara yako ya kwanza. Kuna zingine nyingi nimefanya. Sasa mpaka leo nimeeleza makosa 10 ya mwanamume, makosa 10 ya mwanamke, makosa 10 ya mwanaume, makosa 10 ya mwanamke na mengine mengi ya kifamilia, hata na nyimbo zingine ambazo zina mafundisho. Sasa kuanzia kesho nitaanza kuleta mafundisho kwa njia ya nyimbo ambazo zilitungwa na watu waliomjua Mungu karne ya 16, karne ya 17 na karne ya 18. Nitafundisha hizo wiki hii tunaanza, nitaendelea kufundisha kwa njia ya nyimbo. Asante. Lakini pia kama unataka kuyajua mafundisho yangu na kuyaona, nenda kwenye YouTube yangu, kwenye channel yangu ya YouTube utapata jina Pastor Mutuma Senior. Hapo utapata mafundisho mengi. Na pia ukitaka fundisho likujie mara moja, na kuomba subscribe. Ili ukisubscribe, fundisho ninalofundisha mara moja linaingia kwako. Nawashukuru sana wale wamesubscribe. Mungu awasaidie maneno yanayopata na wale watakayopata baadaye yawasaidie kujenga nyumba nzuri mfano wa mbingu ndogo. Asanteni kwa kusikiliza.